Shukrani sana Angela kwa kutukutanisha na Salma. Kama nilivyokuambia awali, ukisikiliza simulizi yake utainuka pale ambapo wewe umeanza na utajua kwamba safari ya maisha yako unatakiwa kujitoa katika kila nafasi ambayo utaipata. Nguvu ya uthubutu. Unathubutuje kuchukua hatua? Unathubutuje kuanza pale ulipo? Tunakiangalia hiki siku ya leo. Nambari yako ni 0763 8097 70. Kama una neno la kumwambia Salma tutalisoma hapa. Kama una maua yako ya kumpatia tutayasoma hapa. Na tushirikishe ni watu wanakwama wapi, tunakwama wapi katika uthubutu. Tunaye mtaalamu hapa studio tutakayezungumza naye. Kama una maswali pia kwa mtaalamu, kuna sehemu huwa inakukwamisha ukiwa unataka kuthubutu, tuma swali lako hapa na sisi tutaliwakilisha vyema, atatujibu. Yaani anasema yeye hakuna swali ambalo leo litasalia bila kujibiwa, si ndio?
Kabisa.
Au unasemaje David?
Ya kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa una kisingizio kwamba mimi nimeishia la saba, mimi si nimeishia la ngapi?
Haya, la saba huyo hapo Salma.
Haya, la saba mwenzenu huyo hapo. Kwa hiyo hakuna kisingizio. Kuna umri unafika hakuna kisingizio. Yaani nani tulikuwa tuna mtaalamu hapa akasema kuna umri ukifika usemi wewe ni yatima. Mimi nimeondokewa na wazazi. Kwa hiyo unapambana wewe kama wewe.
Uyatima unaishi kabisa.
John Ambrose,
John.
Naam.
umemsikia Auntie Salma kama wanavyomuita ofisini kwake.
Vizuri sana.
Walau tupe muktasari kidogo kisha tutazungumza mengine.
Wow. Nataka niligawe simulizi yake katika vipengele vidogo vidogo. Kipengele cha kwanza ni kuhusu mila na desturi. Kipengele cha pili ni kuhusu mfumo wa elimu ndani ya nchi. Kipengele cha tatu ni utu. Na kipengele kingine cha nne ni tuseme kabila, niseme kabila lake, vikwazo vya kabila katika sehemu. Salma, kwanza nikianza na kabila, ungemchukua labda Mtanzania Mwafrika, labda Mgogo, Mchaga na Salma, alafu akapita katika wakati mmoja, tungekuwa na yani muonekano tofauti kwa sababu ya kabila lake alilokuwa nalo Salma, ujue limeongeza changamoto. Elewa mazingira aliyokuwa anaishi jangwani, elewa mapambano aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hata idadi ya kujua nani awasiliane naye amsaidie ilikuwa imefinywa kutokana na kabila lake. Kwa hiyo wakati wake ulikuwa mgumu. Lakini mimi sipendi watu wamuite Salma darasa la saba. Salma anatakiwa aitwe ni chuo. Kwa sababu darasa la saba ni nini? Darasa la saba ni mfumo ambao elimu ni mfumo tuliojiwekea sisi wa kuona kwamba tuigawe katika muundo kwenda kufundishwa. Ndio tunasema kuna kazi na ajira. Sasa Salma, kuna kitu kinachoitwa actualization. Yaani unaweza ukasoma una degree zako na PhD na whatever, lakini ukafanya kitu ambacho ni actualization. Yaani ni kile ambacho umezaliwa nacho, yaani ndicho kilicho ulicho nacho.
Kujipata.
Kujipata. Sio kujipata, yani ladha yake iko mikononi. Tunaita actualization. Yani you feel. Kwa mfano mnaweza mkawa watangazaji, lakini sio wote watangazaji ambao it is your test. Yani kuna yule ambaye anafanya kwa sababu ya kazi, ameajiriwa, lakini kuna yule anafanya ni actualization. Yani ndiye yeye. Yani hicho unachokifanya ndio wewe. Sasa Salma ni humanitarian kwa maelezo yake yote ambayo nimesikia. Na kuna mahali alisema alivyofika kwa Pakistan, alivyowapeleka, alivyoshuka kwenye ndege, walivyompigia makofi, aliona yani mpasuko, yani mwamko mkubwa ndani mwake. Kwa hiyo she is a humanitarian. Yani yeye ukiangalia kazi zote mnafikiri ajira ni kupewa fedha, yeye alikuwa analipwa hela nyingi sana kwa kitendo cha kujitolea. Yani ile value yake alikuwa anaipata kwa sababu ni humanitarian. Yani anafanya kazi, utu wake ule ndio unamlipa, anaenda mahakamani, anajitolea, anajisikia ule ile burudani. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona ni ujasiri wake wa ndani. Ni ujasiri wake wa ndani kwa sababu katika mahusiano yake aliolewa, akawa na watoto wanne, lakini waliweza kutengana na mwenzake kwa namna moja au nyingine, na nahisi alisema kuto kuwajibika kwa mwenzake, the responsibility. Lakini sikiliza alichosema kwamba sio kuwa na ndugu kwenda kuwalilia kuomba msaada, kwamba ni mtu ambaye bado ni encourage, anaweza yuko committed. Sasa mtu ambaye ni committed, ukikaa na mtu ambaye ni ombaomba, hamwezi mkaelewana.
Anakuona you are not responsible, anadhani kwa nini usiombe hichi, kwa nini, lakini anajua kuna lifespan ya kuomba. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anafanya hizo juhudi unazoweza kuzifanya. Kwa hiyo nimpongeze sana. Sasa changamoto alizozikuta za kujifunza ni mila na desturi. Mila na desturi ilivyoeleza kwamba ukifika kiwango hichi elimu yake ilipata shida, tunasema health determinant au public determinant, kwamba kinacho determine maisha yako katika community ni elimu. Elimu ni factor of public determination, lakini hakuwa nayo, lakini elimu aliyokuwa nayo ni ile ya ndani aliyokuwa nayo. Sasa kama mlimsikiliza vizuri, alikuwa ni mtafsiri wa lugha, lakini lugha ambayo hawezi kusoma wala kuiandika. Kwa hiyo kitu ambacho tunajifunza ni kwamba mafanikio au maendeleo sio uvijue vyote. Unaweza ukashika kisehemu kimoja tu, hata kama ni wimbo tulikuwa tunapata burudani, basi ujue chorus. Yaani kwamba wewe ni bingwa chorus, japo hizo mabeti wewe huzijui.
Au unaweza kuwa unapiga yale wanahitaji manyanga yale kwenye ngoma. Yaani wewe ukilishika tu lile. Watu wanaisikia kweli ngoma sasa
Lakini ala nyingine za muziki zote wewe huzijui.
ila ukishika lile tu kufikisha tu vile.
Yes. Kwa hiyo alisimama, yani kwa lugha zile alisema tano lakini alitaja nne. Kwa hiyo alisema kwamba mimi kusoma siwezi, kuandika siwezi, lakini anaweza kuiongea. Ni somo kubwa sana. Wako watu ambao wamekata tamaa kwa sababu they cannot measure the success. Yani anafikiri kupima mafanikio ni mpaka uyapime yote. Umepika wali, yani umepika, yani napika kwamba hata ukikoroga uji hujui ni mafanikio ya kupika ugali. Sasa anadhani kwamba mafanikio mpaka nijue kuusonga ugali ni umalize ni upakue. Kumbe hata kujua kwamba kuinjika maji jikoni ukikoroga uji is the success. Kwa kweli naomba kwa dhati, watu wengi sana tunafeli kupima mafanikio success. Zile steps zetu katika achievement success yako unapima vipi?
Ngazi. Na unapoendelea kusubiri kama uweze kusonga ugali ndio unakuwa unazidi muda wako unazidi kwenda na unazidi kufeli.
Kwa hiyo unakata tamaa. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu kwamba ukiangalia unaweza ukaipima kwake. Kuishia darasa la 7 ni mafanikio kwake. Hayakusubiri kwamba mpaka niwe chuo kikuu niwe na degree ndio niende mahakamani. Umenielewa?
Unaweza kuwa na degree yako na upandi ndege, uvuki nje ya nchi.
Lakini na ndio maana tukiangalia kwa mfano mwaka huu ni mzuri sana, mfano mzuri wa kuangalia, tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mtu anasema mimi ndoto yangu ni lazima nitakuja kuwa waziri, nitakuja kuwa nani. Uchaguzi wa serikali za mitaa hata ashiriki. Anauangalia tu. Si ndio hivyo Ambrose?
Yes, exactly. Lakini measurement aliyopima, jamii haimpime mafanikio yake. Alikuwa anajipima yeye mwenyewe kuencourage.
Wow.
Kwa sababu jamii yetu inapima msomi kama mtu wa chuo kikuu, mtu wa vyeti.
Vyeti tunaitaga semester degrees nowadays.
Okay.
Yeah. Yani mtu ana degree hawezi kuperform chochote, hawezi kufanya chochote. Na sasa hivi kumeingia artificial intelligence. My brother, I'm giving 10 years. You shall see.
Vyeti vitakuwa ni
You shall see.
Uzuri kuna anachokizungumza Ambrose. Mimi nilistuka na ni wiki iliyopita. Kuna wanafunzi wawili nimeona wanaposti thank you AI.
kuna mwingine amegraduate kwenye kofia kachora ile nani ya nini tunaita watu tunaenda kuingiza ili kuandikia barua nini naita kwa nini nasahau?
Kachora AI.
Naandika nini kama kwa mfano nataka kuandika nile nini leo ina ni ChatGPT.
10
Si ina saimbo yake kwenye kofia yake ya chuo kikuu kachora pale.
ChatGPT. Kwa hiyo yani nikasema hapa
Kwa hiyo alitumia ChatGPT.
10 years, brother.
nikasema kwanza hawatotoboa.
Watatoboa wewe.
Yani malecture kwa AI. Yani wameshapigwa moja bila. AI inaandika mkeka kila kitu.
Sawa sawa. Haya, unaendelea kututumia ujumbe wako tunaosoma muda sio mrefu hapa kwa 0763 809770, tukiangalia safari ya Salma, kile ilichotufunza na namna ambavyo tunaweza tukajifunza na namna ambavyo tunaweza tukapata pia maarifa kutoka kwa mtaalamu hapa. Tumekuambia kama una swali wewe uliza na atapata nafasi ya kutujibu. Muda wetu sio rafiki sana, lakini tutajaribu hivyo hivyo kukimbizana. Kabla tujahama ili eneo ambalo ulikuwa umesema la tamaduni, naomba tuzungumzie hili swala utusaidie. Ni kwamba tumeona namna ambavyo utamaduni wake na alivyokulia ulivyomrudisha nyuma kimaendeleo, lakini mimi nimepata nafasi ya kuona namna ambavyo utamaduni wake ndio uliomsaidia kujifunza hizi lugha. Kwa hiyo ina maana, naomba utusaidie hapa, kuna muda unaweza ukaingia sehemu yenye changamoto, lakini kukawa kumbe kuna faida katika ile eneo lenye changamoto.
Tuelewe kwanza, tamaduni si kwa au mila na desturi vyote ni vibaya. Ni vizuri kwamba tunasema kuna practice ambazo ni nzuri ambazo sizo nzuri. Lakini pia kutokuwa nzuri au kuwa mbaya hapigani nazo. Kuna mahali alizungumza Salma, anafanya kwa ajili ya wazazi wake, kwamba wazazi wamemwambia hii familia ni nzuri, unaweza ukakaa nayo ukaishi nayo, na akasema nilikubali. Alivyokutana na changamoto hakurudi nyumbani kwenda kulaumu, kugombana na wazazi wake. Alivyofika darasa la 7 akaolewa katika ule umri, hakupigana nayo, alijua this is a situation, lakini achilia kwamba hali iko hivi, ninapaswa mimi kama mimi kuwork on my own. Yani hilo nilo kubwa. Ni kwa pili, kwa nini tunasema kuna kitu tunaita locus of control. Yani locus of control ni hivi, nimefeli kwa sababu mwalimu alikuwa ingia darasani. Usemi ufeli, nimefeli kwa sababu sikusoma. Yani una shift zile responsibility zako, majukumu yako na uwajibikaji wako na kubebesha wewe. Yani kwa mfano ninyi wawili, something goes wrong here kwenye kipindi, unasema najua umeenda vibaya kwa sababu wewe ndio ufanya.
Na producer ndo ametuangusha.
Kumbe Kumbe una producer tumefanya hivi kwa sababu producer ndio amepata tatizo, lakini wewe ulipokei. Salma kitu kilichompiga akapiga hatua, alitambua kuna changamoto ndizo zinamkwamisha, lakini hakutoa lawama zake akazibebesha kule, alizichukulia ndani. Hakubeba watoto wake akaenda kuwapelekea baba yake kwamba wewe ndio ulinisababisha nikaenda kuishi na huyu bwana au hii familia, matokeo yake ni haya. Tuko pamoja, alilibeba yeye, tunaita locus. Kwa hiyo inakuwa you require responsible kwa kile ambacho kipo katika hilo. Lakini tatu, faida ambazo zipo katika lugha, sio kwamba kuzijua lugha hizo hizo za kwake ni kwamba kwa sababu zipo utazijua, ni kujibidisha, kuongeza juhudi na juhudi. Kwa nini ilikuwaje? Kwa sababu ye ni humanitarian. Yaani humanitarian ni mtu, ni tusema humanitarian maana yake ni mtu wa kutoa ubinadamu. Yaani ni ubinadamu.
Yuko tayari kujitolea bila maslahi ya kifedha au kiuchumi, kunufaika kwake si kipaumbele.
Yaani ana utu.
Okay.
Tuite utu. Yaani humanitarian, yani ni mtu ambaye yuko radhi kutoa nguo yake kama alivyoenda Kariakoo akanunua zile jezi.
Yes. Japo amenichekesha.
Akatoa utu wake kwa ajili ya mwingine kwa sababu ya ule ubinadamu, utu tunaita utu wake ule ndio anaufanya. Sasa ule ulimfanya akajiengage na watu kuwajua, kwa sababu humanitarian ukiona, mimi nahisi kwamba wako Teresa kuna ni watu wachache sana. Yani ni watu wachache, usifikiri kwamba mimi mwenyewe I'm a psychologist, but that role I cannot be that. Yani siwezi kufikia kiwango alichofikia Salma.
Kweli. Unawachukua strangers unakaa nao siku 3 ndani kwako. Kila kitu unawahudumia, unawahangaikia, amesema sijui passport ilibidi ya print mwenyewe afanye kila kitu ende ubalozini. Na tunafahamu pilika pilika za kwenda ubalozini ukiwa, yani kitu issue ni yako, lakini kama hauna moyo unaacha. Yani unaahirisha.
Ya, kwa kweli issue ya passport ni kipengele. Yaani Messi sio tu kukaa na watu. Yaani tu barabarani mtu unamuuliza hii njia inaelekea wapi, anataka yaani kwanza umlipe ndio akuelekeze.
Hapo sasa.
Sasa kukaa na watu siku tatu, huyu si profesa wa utu kabisa.
Sio mchezo. Naomba nisome ujumbe wako ambao umetutumia hapa. Anasema na appreciate sana hapo studio jamani, mnatufungulia dunia.
Asante.
Hello weekend, marudio ya kipindi ni lini? Nimependa sana hii simulizi ya Salma.
Yaani kila saa 4 kamili usiku. Kwa hiyo kama unaangalia sasa hivi, jua ni usiku. Kwa sasa hivi ni asubuhi. Ila kama unaangalia tena sasa hivi ni usiku.
Renatus Dionis kutoka Misenyi, tuko pamoja sana Hello Weekend. Nimejifunza mengi kutoka kwa huyu mama. Hakuna kukata tamaa, never give up. Jamani, huyu mama ni mtu na nusu. Anasema mimi naitwa Sir Allen Kingazi kutoka Muheza, Tanga. Nimefurahi sana kusikia simulizi ya leo. Auntie Salma amenifanya niamini malengo yangu yanawezekana no matter what. Let's be strong to reach our future. Anasema hello weekend, Mercy na David, naitwa Rajab Mapande kutoka Ubungo Riverside.
Yes, yes.
Mada ya leo nguvu ya uthubutu. Dada Salma amenifundisha tujiamini, tuwe na upendo na kufollow up kwa kila hatua au jambo lolote lile ambalo utafanya bila kujali elimu yake ili ufanikiwe na usikate tamaa katika maisha. Julius Masanja wa Kibaha Pwani anasema huyo Bi Salma ana utu sana, hivyo apewe maua yake. Tumetoka kuliangalia sasa hivi hapa. Anasema hello weekend, good morning.
Na waambieni tu Azam TV si banduki ng'oo. Na asanteni sana kwa elimu ya leo ya uthubutu, kuto kukata tamaa, na kwa stori hii ya Salma. Hii nchi jamani sasa ina wanawake wa nguvu. Call me James, napatikana Hanang. Ametuma huu mkono jamani, sijauongezea, ametuma emoji.
Okay. Lakini Messi najua likishahusu wanawake.
Sijauongezea, katuma.
No, usijali, usijali. Tunaelewana vizuri sana.
Hello weekend, bila uthubutu hakuna maendeleo. Usipothubutu hautoboi ng'oo. Anasema hata nyie watangazaji hapo mlazima mlithubutu, msinge kuwepo hapo leo. Naitwa Hamisi mpiga picha wa Ndanda Mtwara.
Asante.
Unamjibu au kesho? Nampa hongera sana huyo mama Salma.
Nadhani liko sawa.
Naitwa Hamisi Kichere, niko Handeni, na Bakari Amir kutoka Malinyi, Morogoro. Uthubutu katika maisha ni jambo la msingi sana. Ukiishi kwa kumtegemea mtu utaishia kuhangaika sana. Kisa cha huyu mama kinanifundisha kuwa nothing is impossible under the sun. Wakilima hewa Big Bite Mwanza anasema tuzidi kumwomba Mungu azidi kutubariki kazi zetu, na watakia Jumapili njema. Asanteni sana, muda wetu sio rafiki sana, lakini tutajitahidi kusoma ujumbe wenu. David, twende kazi.
Yes, tuje kwako sasa hapo Mr. John. Swala la uthubutu ni la kila mtu ama wapo ambao hawawezi kuthubutu, na pia kama mtu anaweza akajifunza kuthubutu kupitia kwa mifano ya wengine kama kwa Aunt Salma?
Swali lako zuri sana sana. Swala la kuthubutu ni la kila mtu, lakini lina ulemavu. Nimeeleweka? Ni kwamba tunaamini binadamu wote tunapaswa kuwa sawa, lakini unaweza ukapata ulemavu kwa sababu moja au nyingine, aidha ulemavu wa kuzaliwa au ulemavu wa kutokea katika maisha yako ya kawaida. Pengine kama ni lugha ngumu, anisamehe kwa kuzungumza hivyo.
Kwenye uthubutu ndo kuna ulemavu hapo, sijaelewa.
Yeah.
Anasema kwamba aliniuliza swali kwamba ulemavu ni kila mtu anapaswa kuwa na uthubutu au ni kwamba ni baadhi wanakuwa na uthubutu na wengine hawana uthubutu.
Ndio.
Nadhani iko sawa sawa.
Yeah.
Nikamwambia kwamba uthubutu unapaswa kila mtu awe na uthubutu, lakini kama ilivyo kwamba wote tunaamini binadamu wote tuwe na viungo sawa, lakini wako walemavu, ulemavu aidha wa kuzaliwa au ulemavu unaoweza kutokea kwa sababu ya hii.
Ah, ndio. Aha. Kwaona kwenye uthubutu tuirudishe sasa.
Yeah, kwa uthubutu, kuwa na uthubutu, lakini upo ulemavu unaopelekea mtu asiwe na uthubutu.
Yaani kimsingi kila mtu anapaswa kuwa na uthubutu.
Na ulemavu huu unapatikana katika umri wa miaka 0 mtoto anapozaliwa mpaka umri wa miaka 9. Yaani ule ndiko kunakotengenezwa. Kwa mfano, ukianza 0 mpaka mwaka mmoja kule kuamini, yani kubuild trust. Ile trust tunaona Salma alionayo haikuipata uzeni kuwapeleka watu nyumbani na kadhalika na kufanyaje. Kuamini, yani unavyomnyonyesha mtoto, unavyomlisha mtoto, unavyokaa na mama mtoto, unamjenga kuamini. Ninaamini, yani ninakuamini. Hivyo ndiko na kwanza. Na ukianza mwaka 0 hapo, mwaka mmoja mpaka miaka 3, ndipo mtu sasa anaanza kuwa na uhuru. Yaani uhuru wako unajengwa katika mwaka mmoja na mpaka miaka 3 hapo miwili na nusu ndio uhuru unakuwa nao. Sasa namna mtoto anataka kwenda chooni, namna mtoto anavyofanya ile, ukiangalia anapenda kutengeneza vitu mwenyewe, yaani usiingilie. Mtoto anabadilika, anaanza kupata ulemavu wa kuona kwamba ana aibu. Yaani ukikaa kidogo akiona hivi unaona mtoto anarudi nyuma, unafika na anakaa namna hii. Lakini ukianza miaka 3 mpaka miaka 6, yani tunasema preschools, yani hapo ndiko mtu ambako ana socialize. Yani ni kipindi ambacho anapenda mchezo, anaona ubunifu, atafanya hivi. Ukiona mpiga, nimekwambia sio anacheza na huyu, anajihisi guilty. Ni kipindi ambacho anaanza kusense ile tunasema I'm sorry, yani ile sorry inatengenezwa katika hicho kipindi. Sasa hichi kipindi cha miaka 6 mpaka 9 yuko shuleni, ndio kipindi ambacho sasa ana perform. Sasa ndio maana watu wanadharau elimu ya shule ya msingi. Hizi sekondari hizi, si sekondari, si chuo, si degree, ile ni duplication, is the add value. Kama unavyosoma hesabu for nini au economics au somo lolote, ukija huku una add value. Lakini the basic, the primary, yaani unaposikia primary, it is the basic ile anayokuwa nayo. Sasa ule umri ule wa kabla ni kipindi ambacho ana uwezo, umefanya vizuri, wow, that is great. Ni kipindi cha kumpongeza, anaamini, anaendelea. Sasa anapo sasa fika umri wa kuanzia miaka 12 na kuendelea, ni kipindi cha kujitafuta, kwamba you know your identity, you know your responsibility. Kwa hiyo Salma alipofika ile hatua, alikaa, alikuwa na uthubutu, najitambua, nina uthubutu wa kufanya ndani, Ninajua tu kutafsiri lugha, sijui kuiandika, kusoma. This is my strength yangu iko hivyo. Sasa ndio tunakuja kitu kinachoitwa intra power, yani nguvu za ndani. Ndio tunazungumza kitu unawahi kusikia kinaitwa self esteem. Yani unaona utajiri wako, you see your faith, yani ile wealth. Utajiri si pesa. Utajiri ulio na wa kudumu ni ule utajiri wa ndani. Mimi ni tajiri, you see your wealth ndani. Lakini kuna kitu kinaitwa self efficacy, the ability to do, haijengwi nje. Yani ile kwa kujengwa ari sasa ndio uthubutu tunaojenga kwamba mimi najiona tajiri, kwa hiyo nina shida yangu ni nini nafanya. Alafu uwezo, nina uwezo wa kufanya kazi, ability to do it, tunaita self efficacy. Sasa ukichukua hiyo kujiona tajiri, una uwezo wa kufanya, ndio inakupa wewe actualization. You be who you are, kwa sababu haitoki kwa wewe kunisaidia, haitoki kwa yule kunibeba, inatoka kwangu mimi. Kwa hiyo ndio tunaita intro power, yani power yako ya ndani ndio inakujenga. Yani confidence ya mtu inatoka. Confidence inajengwa ndani, haijengwi nje. Kwa hiyo ndio unajenga hiyo determinant. Sasa kama ukikosa sasa huko ulikotoka ukapata huo ulemavu unaoita, unajikuta kwamba unakuwa na ile weakness. Sasa na uthubutu unaenda na mila na desturi. Kwa mfano mtoto ule darasa miaka 6 mpaka 9 anafanya vizuri, hapongezwi. Mtoto wa kike inakuwaje wewe mtoto wa kike unafanya hivi? Wewe mtoto wa kike unafanyaje? Kwa hiyo inaua ule wigo wa ndani, ile intropo inaminywa. Unakuta mtu akiona kitu hivi, mimi siwezi, siwezi, siwezi. Yaani mtoto anasimama. Huyu mtu anasimama sasa hivi mbele ya watu anafanya presentation, anafanya nini? Sio ukubwa ni wa kujifunza semester degree hizi. Amejengwa nao ule undani, ana uthubutu wa kuongea, kuzungumza, kufanya mambo yanaenda. Lakini ana pia ana element ya kusema I'm sorry. Nimeweka hilo kwa sababu leo ni siku ya kwamba I'm sorry.
Ni siku ya kuomba msamaha.
Lakini sorry kwa namna gani? Kuna principle nne kama unataka nikueleze na wewe pia tujifunze sote hizi principle. Aliandika Angels. Angel sio huyu wa huyu, lakini ni Angel vile ni ya.
Sio Angela wetu.
Lakini angel hawa watu hao wenye angelo hawa wana kitu fulani hivi ukifuatilia.
Manjelanja.
Aliandika principle nne.
Ndio.
Principle ya kwanza ni warrior. Yani kwamba show up. Be present. Yani hapa ulipo kuwa kwenye kipindi. Show up, be present. Lakini anavyoeleza be present, yani kuwa kuwepo katika maisha yako na maisha ya wengine. Be present in your life and others' lives. Yani kwamba hakikisha kwamba upo. Yani sio kwamba unaweza kukuta upo hapa, miili iko hapa, lakini sisi hatupo. Kuwa present kwa kile unachokifanya. Kuwa na nidhamu. Yani kuwa na adabu ambayo nimeiona kwa Salma. Hii principle ya kuwa warrior, yani ni kuwa na courageous, unakuwa na disciplines, unakuwa na committed. Ndio maana aliweza kwenda akafanya. Na mtu ambaye ni warrior, maana yake ni shuhuda, ni jasiri, ni kwamba wanakuwa na malengo yao, they really work on objective. Pili, sio watu wa vita. Yaani sio watu wa kutafuta maneno fulani anisaidii na kadhalika, nimekuwa hivi, mwanaume umenifanya hivi, kwamba sasa hivi niko nafanya kazi mahakama kuu, wewe mwanaume ni kipindi tena kukupeleka na mjua jaji.
Okay.
Hakuna mahali popote ambako alifanya. Ni warrior, they really focus on their
Yeah, yani
Na angeamua, maana ashajuana na majaji,
objective.
nakunyosha.
angemnyoosha.
The objective anakuwa ni just the warrior, show up. Mimi napenda kaka, dada na sote tuwe watu wa present. Mtu ukifika nyumbani unachukua simu, you are not present at home. Unafika kazini ufanye juhudi zako, uko busy na WhatsApp na nini, you are not present to work, you are not present to your life, you are not present even in other life. Principle ya pili ni the way of teacher. Teacher maana yake be attention, listen, sikiliza, notice what is going on. Sio kunotice tu kwa yale ya nje, hata ya kwako. You have to acknowledge your feelings. Notice what is going on. Ni kitu gani ambacho una kiko ndani yako. Tunasema the way of teacher. Lakini ya tatu ni tell the truth. Be honest kwako wewe na kwa wengine. That is the principle za personal development. Ndio unayomwona humanitarian. Lazima una hizo principle kwamba lazima be healer. Yani unakuwa healer, yani manake you really, anakwambia ongea ukweli, mwambie mtu ukweli, jiambie ukweli pasipo kujilaumu au to judge. Yani maana ni kama kujihukumu.
Kuhukumu.
Na naomba tubaki na kwamba mwambie ukweli, jiambie ukweli bila kulaumu wala kujihukumu.
Lakini katika sheria tatu, katika muda sahihi, kuna muda unapaswa kujiambia ukweli au kumwambia ukweli katika muda sahihi, sehemu sahihi, kwamba ujiambie ukweli na umwambie ukweli katika muda, sehemu sahihi.
Sahihi.
Na cha tatu, jiambie ukweli, mwambie ukweli kwa content. Content hizi waandishi wa habari mnajua, katika maudhui sahihi.
Maudhui
Yaani msisahau
ama maneno sahihi.
Hapo na ukikosea hapo ni bomu.
time, place and content. That is not a truth. Hilo la una lako jambo.
Yaani unatengeneza bomu.
Sio unasema ukweli baada ya kukasirishwa. Nilikuwa nakutafuta.
Yaani ukikosea, jamani, amini usiamini, baki dakika moja. Tumepata ujumbe wako Amir kutoka Kilimanjaro, tunashukuru. Tumepata ujumbe wako Zuberi Mvano kutoka Kigoma, asante. Tumepata ujumbe wako Jafet Shao, tumepata ujumbe wako haya na wengine wote ambao umetutumia. Azizi Mfinanga, tumepata ujumbe wako. Zulfa Al, tumepata ujumbe wako. Emmanuel
Mwandu kutoka Dodoma tumepata ujumbe wako. Asanteni sana, muda wetu umeisha hapo. Mwalimu wetu ni mzuri sana, lakini tunasema fupi hiyo hiyo tunaondoka nayo.
Ya, kwa kweli
Sawa mwalimu?
Asante sana.
Nashukuru lake wanaweza kuniangalia kwenye Instagram ya John
Tutamwalika tena siku nyingine.
Yes.
John Psychology kweli fika huko.
Saikolojia, John Saikolojia. Ninawaahidi nitajaribu kuandika
Ya walau
Dondoo, sawa.
Na yeah, of course, jitahidi.
tukaendeleze mjadala huko. Kwa kweli, kwa kweli.
Sasa asante sana John Ambrose, mwanasaikolojia ulioungana na sisi siku ya leo.
Yeah.
Asante sana Angela kwa kutukutanisha na Salma Mohamed. Mimi naitwa Meryl Simbaya, mwenzangu ni
Nami naitwa David Wakarungi. Maisha yanashangaza namna ambavyo wengine wanafanya, unajiuliza inakuwaje, lakini hayo yanasalia kuwa maisha. Maelezo ya mtaalamu hapa tukiyazingatia, kwa kweli tunayo nafasi ya kubadilika na kufika kule
Sawa, wiki ijayo tutakuwa na simulizi tena ya mtu mwingine.
nyingine.
Wewe endelea kusalia na UTV.
Ya kabisa.
Ila Salma pewe tuzo.
Kabisa.